Uhali gani fajetu wa Fety Media, ni time nyingine tena tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kukutana kwa mazumuni ya kuendelea kuhabarishana habari kemkem, wewe kupata habari kutoka kwangu na mimi wajibu wangu ni kuletea habari ili upate kuenjoy. Ukiangalia leo ni weekend fulani tulivu kabisa, basi unakuwa umerelax na bebe pembeni na familia na mama na friend and whomever ambaye uko naye, unakuwa na enjoy kupitia channel ya kupendwa ya Fety Media. Cha msingi ni wewe kuendelea tu kukaa na sisi barabara, na kitu ambacho kitakufanya uendelee kukaa na sisi barabara usipate kupitwa na habari yoyote ni wewe kuchukua time nzuri kabisa ya kusubscribe na kuturn on notification, sababu utakapo hello pale notification unakuwa unazipata habari zetu pap tunapokuwa tunazipandisha, basi unakuwa ni miongoni mwa ambao unapata message yako moja kwa moja kwamba Fety Media sasa hivi wame release habari hii hapo, una click unaangalia una enjoy. Lakini kama bado hujafanya hivyo utakuwa utachelewa sana kuzipata habari zetu. Kwa utakuwa unapata habari ambazo zishapita kitambo, basi unakuja kuzipata. So kitu ambacho hakipendezi kama kijana au mtu wa mjini kupitwa na mambo kabisa kabisa. Fanya hivyo basi ili uendelee kuwa na sisi Fety Media barabara. Leo kuna jambo kidogo ambalo nimekusogezeeni linalowahusu naweza kusema watoto wa baba mmoja, watoto wa familia moja ambao walikuja kutengana baada ya mambo mawili fulani. Huyu akaenda huku akafuata njia yake na huyu akafuata njia yake, lakini still akawa yuko karibu na baba. Kama unavyojua katika familia tunakuwa tuna mtoto ambaye anakuwa yuko karibu sana na baba, lakini mwingine unakuta yuko karibu sana na mama, lakini unakuta mwingine hayuko karibu na baba wala na mama, yuko anaishi maisha yake yeye kama yeye. Kwa upande huo basi nina la kuzungumza kuhusiana na Harmonize, lakini pia na Rayvanny kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea kwa sasa na ambacho kimeibua big conversation katika mitandao ya kijamii. Why imetokea hivi? Why wanataka wafanye hivi? Na ukiangalia huyu yuko close sana na baba, huoni kama itakuja kuonekana like ni unafiki fulani ambao mtu fulani anaufanya ili mradi tu kuonekana yuko pamoja na baba, lakini kumbe hana mishe zake zingine au target zake zingine ambazo amezitarget. Kama tunavyojua kwa sasa ndugu yetu Diamond Platnumz yuko katika festival zake ambazo ameziandaa, yuko katika mikoa tofauti tofauti na akiendelea kutumbuiza huku na kule, lakini tukaona alikuwa amesimama kidogo baada ya masuala ya tuzo Rwanda na nini, kwa akawa amestop kidogo, but baada ya kurudi festival inaendelea kama kawaida. And I hope kwa siku ya jana pia alikuwa na festival. Kwa hiyo ni hivyo, na festival yake ukiangalia katika msanii ambaye hajawahi kukosa kupanda katika stage hiyo ya Wasafi Festival ni Rayvanny ambaye ni msanii ni zao la kwake yeye. Baada ya ndugu yetu yule festival akaja huyo, and then wengine wakaja kufuatia, lakini ukizungumzia top 2 yake ndio hiyo Harmonize, Rayvanny. Lakini ameonekana kuwa karibu sana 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 na Rayvanny. Na yote yote kwa upande wangu mimi nafikiria ni kuhusiana na uondoko wa tofauti ya uondoko wa Harmonize katika lebo na Rayvanny. So Rayvanny akawa ameondoka kinyonge fulani, lakini kwa heshima fulani, lakini pia kwa upande wa Harmonize akaondoka kwa mabavu hivi na vile, maneno kurushiana. So ni kitu ambacho kidogo hata kama mzazi huwezi ukaruhusu kijana wako akuchezee au akawa juu kuzidi wewe. Niko na mwenzangu ambaye tutakwenda kusogezea habari hii kiundani kabisa kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na wawili hao za chini chini tumezinyaka wadau wa habari kuhusiana na ujio wa festival ya kwao wawili hao, namzungumzia Rayvanny pamoja na Harmonize. Wewe unaonaje itakuwa ni ya ukubwa kiasi gani? Watoto wa baba mmoja, lakini mmoja akiwa yuko karibu na baba, mwingine akiwa yuko busy na maisha yake. Unadhani itakuwa na ukubwa kiasi gani? Wataanzia mkoa gani? Maana kama Diamond alianzia kwa kina Harmonize kule, lakini wao wataenda kuanzia wapi? Wataanza kuanzia Kigoma au wataenda kuanzia kwa Mzee Nyange Morogoro? We never know. Cha msingi tuende moja kwa moja. Bwana bro, mambo vipi?
Fresh tu, sijui wewe.
Mishe zinasemaje?
Nashukuru Mungu tu.
Wewe ni mdau mkubwa wa masuala haya ya music. That's why always nakuwa napenda sana kuwa na sababu kuna vitu madini ambayo nakuwa nayatema mpaka unapata comment za watu wanasema yeah, this is good man, kwa ajili ya kuendelea kuwapa habari wafuatiliaji wetu wa Fety Media. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na festival za Diamond Platnumz? Ukiangalia katika msanii ambaye hajawahi kukosa kabisa katika stage ya WCB au unaweza kusema stage ya Wasafi Festival ni Harmonize. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na kuto kukosa kwa msanii huyo Rayvanny katika stage ya Wasafi Festival mikoa yote ambayo imepita?
Kwa mimi navyoona yani ni heshima kwanza kubwa sana Diamond kumpa Rayvanny. Yani ni heshima kubwa sana kwa sababu hata ukiangalia festival zake zote azotembea, kuna baadhi huko unaweza msanii fulani ukamkuta kule usimkute, ila yeye kila anapokwenda yupo na kila anapokwenda yupo na. Sio kama labda useme anampenda sana kuliko wengine au anamjali sana, ila kuna kitu, sababu respect nayo inasaidia mtu. Respect yani inasaidia hata kama una kitu, ukiwa respect na mtu fulani, kuna kitu yani baadaye utakiona. Kwa hiyo nahisi yani Diamond heshima labda alomuonyesha Rayvanny kendo ipo naye hadi anatoka, naona heshima bado inaendelea, respect ipo, wanaongea vizuri, washika vitu vi mawazo, nyimbo kama hivi tunaona collab anatoa. Kwa hiyo nahisi hiki ndio kinachompa mortality, yani ya kumuita kila apoende, labda kitu fulani njoo ndugu yangu, kitu fulani njoo mdogo wangu, tufanye hivi hivi, unaonaje? Vitu kama hivyo.
Umezungumzia swala la respect. Ukizungumzia respect bwana, tunakuja kurudi kwa ndugu yetu Harmonize. Ukiangalia Harmonize utokaji wake wa kwenye lebo ulikuwa uko tofauti kabisa na Rayvanny alivyotoka. Unadhani utokaji ule ndio unaomfanya mpaka sasa Diamond, japokuwa tu ikaonekana hapo katikati wako fine, like mtu anamkomentia kwa page yake ya IG pale kaandika bro hivi na anakuja comment, so watu tukawa tunaona like wako sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ukaribu au the way alivyotoka Harmonize na Rayvanny ndio kitu ambacho kinachangia mpaka sasa kwa upande wa Diamond Platnumz kuwa karibu sana na Rayvanny, au ni respect ambayo inazidi kuendelea na kuendelea a day after day?
Vyote vinawezekana kwa sababu Rayvanny pale WCB alikaa kiamani na pia akatoka kiamani, na mpaka sasa hivi wapo bado wanaishi kiamani, tofauti na unavyomwona kama ndugu yetu Harmonize. Harmonize yani unavyomwona yupo, ila yupo mbali sana kama unavyomwona labda na Diamond. Yeye tofauti na Rayvanny. Rayvanny yupo karibu sana Diamond, unaona picha nyingi unakuta anapiga wote, sehemu fulani ni show umeenda wote, umetoa collab, ila angalia Harmonize tangia alipotoka pale hamna collab wala hamna nyimbo yote usikia labda hata interview yoyote usema labda mimi nitakuja nitoe nyimbo na Diamond au nitafanya kitu fulani na Diamond au sehemu kuna show nipande mimi Diamond apande. Hamna sehemu yote tushaye kusikiaga hivyo. Sehemu ukimkuta Harmonize, Harmonize, Diamond, Diamond. Kwa hiyo kama hivi pia ina yani pia inashawishi kwa sababu hata ningekuwa hata ni mimi siwezi kukulea tukaishi vizuri afu baadaye umejipata unatoa maneno ya kashfa, unanifanya fanya hivi, hata kama kuna vitu tumemaliza sisi wewe kutoka ni media vitu fulani fulani na kwa haipendezi, lazima niwe na kinyongo na mimi ndani ya moyo. Vitu kama hivyo.
Okay, lakini pia tumeona kwamba wawili hawa Diamond na Harmonize kwa kipindi cha nyuma kidogo hapo tukaona kama walikuwa sawa baada ya vitu fulani kuendelea kwa mtandaoni, huwa anamkomentia mwenzie wakiwa wako na furaha sana. Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba hiko kitu ambacho kilikuwa kimetokea ni kitu fulani kama kuwaweka Tanzania like we are fine, lakini chini kwa chini still tuko na kauadui fulani hivi ambako hatupendi kawe on public,
Kama unavyojua wale ni wasanii. Na wasanii yani hauwezi kuwa msanii bila mshabiki. Kwa wale kila kitu wachofanya wanafanya kwa ajili ya washabiki wao. Wafanya kitu fulani ile mshabiki wake aone amridhishe. Sasa yale maneno inawezekana ni kweli, sio wale ni binadamu, wamesameana, wanaongea vizuri. Ila kusameana sio ndio kila kitu, labda watapeana idea, watakuwa karibu. Mimi naweza naye tukatoka tumesameana, ila sasa ule ukaribu wetu tukauvunja tofauti na mwanzo.
sio kama mwanzo.
Sio kama mwanzo. Kwa wale wanaweza kuongea vile pia wakawa wanashare labda vitu mtandaoni kama hivyo, wanaonyesha na commentiana hivi na hivi, sielewa. Kutoka labda na washabiki, mshabiki kuongea kitu fulani sio vizuri na hivi, yule na yule ni msanii, na hawezi kuwa msanii bila mshabiki.
Kaandika.
Kwa labda walifanya vile kwa ajili ya mashabiki wao, kutopoteza mashabiki, kutoka sifa mbaya kwa mashabiki wao. Kwa walifanya vile labda kutokana na mashabiki wao kuwashindikiza kitu fulani fulani, ya acheni mambo kama hivi na nyinyi wote mnawakilisha nchi, mpo taifa moja, haipendezi.
Okay, lakini pia kuna baadhi ya mashabiki ambao walikuja na kuibuka kutokana na like a comment kutoa kwamba je, kutakuwa na uwezekano wowote wa wawili hao kuja kufanya maybe collabo kati ya Rayvanny na Harmonize kwa sasa, au kuja kushirikiana katika jambo lolote kubwa, kwa mfano hata festival ya kwao wawili hao yani wakaanzisha tamasha la kwao kama wao. Kwa upande wako nadhani itakuwa kuna uwezekano huo?
Yote yanawezekana. Sababu kama hapo nyuma unavyoona kuna kipindi hivi ilitokeaga migogoro katika Harmonize na Rayvanny, walishushana sana maneno maneno maneno. Kutokana walikuwa ya mapenzi yao, walikuwa wanagombania sio mwanamke hivi, huyu kaongea hivi na hivi, huyu kaongea hivi, kila mtu alikuwa anapandia upande wake.
Mapenzi, mtoto na hivi.
Ila dakika mwisho imeenda, muona muongea yakaisha. Sasa kwa hapo tena sijajua kwa wao makubaliano yao kwa ni kweli itawezekana hivi, kwa sababu mimi hili jambo nilisikia chini kwa chini.
Sikulipatia kwa ndani zaidi. Ila naona azidi kila siku azidi kuinuka na watu waliongelea. Kwa hiyo sijajua inaweza kawa ni kweli wanataka nao waanzishe kitu chao, kwa sababu ni wasanii, ama msanii asiyotaka faida. Wanaangalia mbele. Wote inawezekana wote wakataka hilo. Ila sasa kuna kitu kimoja ndio kinanishangaza. Sababu kama unavyojua Rayvanny yupo karibu sana na Diamond. Kila anapoenda kutoa show festival sehemu fulani wanaenda wote huko, wanavyoenda huko wanaenda. Sasa hivi inavyotokea swala kama hili, Rayvanny tena kutaka kujiunga na huyu kutoa kitu chao, hapo kidogo inanichanganya. Sijajua ndugu yetu kule Diamond hii kitu kama hiki atakipokeaje yani kwa upande wake yeye. Ukiangalia tu kama hivyo.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Basi wacha tuachie wasaa huu ndugu zetu wa Alfajiri wa Fety Media wapate kuzungumza. Je, kama ikija kuwezekana, picha gani ambayo itaonekana katika upande wa ndugu yetu Rayvanny kwa Diamond, na je, ni maneno ambayo yanazungumzwa au yanaweza yakatokea? Comment hapo and then tutapitia. Fety Media, better